Waheshimiwa wabunge, maswali. Tutaanza na ofisi ya Rais TAMISEMI, na niwakumbushe utaratibu tulioelekezana jana, maswali ya nyongeza yawe mafupi. Mheshimiwa Abubakar Damian Asenga, mbunge wa Kilombero, sasa ulize swali lake.
Swali linauliza, je, ni lini wananchi wa Ifakara watapewa fedha za ujenzi wa soko la halmashauri ya mji wa Ifakara ambao umesuasua kwa muda sasa? Swali hilo linajibiwa na naibu waziri katika wizara hiyo.
Naomba kujibu swali la Mheshimiwa Abubakar Damian Asenga, mbunge wa jimbo la Kilombero kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali inatambua umuhimu wa halmashauri ya mji wa Ifakara kuwa na soko la kisasa ili kuboresha mazingira ya wafanyabiashara wa mji wa Ifakara na kuongeza mapato ya halmashauri hiyo. Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa fedha 2018/19 halmashauri ya mji wa Ifakara iliandaa na kuwasilisha serikali kuu andiko la mradi wa kimkakati wa ujenzi wa soko hilo kwa gharama ya shilingi bilioni 14.3 ambalo halikukidhi vigezo. Hivyo halmashauri ya mji Ifakara inahimizwa kuweka kipaumbele na kutenga fedha kwenye bajeti yao ili kukamilisha andiko la mradi huo ambalo litatuwezesha kutafuta fedha za kutekeleza mradi huo.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Waziri. Sasa Mheshimiwa Abubakar Asenga, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru na kwa kuzingatia maelekezo yako ya maswali ya nyongeza yawe mafupi. Nakushukuru sana swali langu kuwa la kwanza katika bunge lako hili la kwanza, ikiwa Simba imeshafanya yao. Lakini Simba imefanya yao tayari, Yanga Sport Club ikiwa inaongoza ligi Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa naomba kuuliza maswali yangu mafupi madogo mawili ya nyongeza. La kwanza, kwa kuzingatia majibu ya Mheshimiwa Waziri ni kwamba tumekosa fedha kutokana na ripoti ya wataalamu wetu au andiko la wataalamu wetu kutokukidhi vigezo. Yeye Mheshimiwa Waziri anatuhakikishia kwamba ataweza kutupatia wataalamu ili tuandike upya andiko hili. Swali la pili, wananchi wa mji wa Ifakara wanateseka sana kutokana na soko hasa msimu huu wa mvua. Je, Mheshimiwa Waziri mwenyewe wa TAMISEMI atakuwa tayari katika bunge hili kutafuta hata siku moja kutembelea soko hili na kuzungumza na wananchi wa mji wa Ifakara? Nashukuru.
Asante sana Waheshimiwa wabunge, huo ni mfano mzuri wa maswali mafupi ya nyongeza, lakini yale maelezo ya mwanzo hayatakiwi kuwepo ukipewa nafasi ya kuuliza maswali ya nyongeza. Mheshimiwa Silinde, naomba upite hapa mbele, tutarejesha utaratibu wa waheshimiwa mawaziri na naibu mawaziri kujibu kutokea hapa mbele, lakini ukishakuja hapa ukishajibu hayo ya nyongeza unakaa hapo mpaka wale wengine pia wakuulize maswali tumalize, ndio unaenda kukaa. Karibu kwa majibu.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu maswali madogo mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Abubakar Damian Asenga, mbunge wa jimbo la Kilombero kama ifuatavyo. Mheshimiwa, swala la kwanza aliuliza kwamba kama Ofisi ya Rais TAMISEMI tunaweza kuwapatia wataalamu. Mheshimiwa Spika, tuko tayari kuwapatia wataalamu ambao watashirikiana na halmashauri ya mji wa Ifakara kuhakikisha wanakamilisha andiko lao. Kwa hiyo hilo tuko tayari. Lakini la pili kuhusu kwenda, Mheshimiwa mbunge, mimi niko tayari, hususan wakati wa weekend tunaweza tukaongozana kwenda kushuhudia hiyo kero ya wananchi katika eneo lako. Asante sana Mheshimiwa Spika.